Wananchi, kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na maandalizi ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu wa 2022. Zoezi la sensa ni muhimu katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii, kwa kuwa takwimu zinazotokana na sensa ndiyo chimbuko la kuandaa mipango na mikakati ya maendeleo ya nchi yoyote duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Hivyo ni dhahiri kuwa zoezi hili la sensa litakuwa na manufaa kwa nchi yetu, na faida hiyo itapatikana tu endapo kila mwananchi atatimiza wajibu wake wa kuhesabiwa. Nianze kwa kupongeza Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo ambayo aliyatoa, na maelekezo haya yamekuwa yakisimamiwa vyema na kamati ya sensa ya kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi tunavyoelekea kwenye siku ya sensa, tawala za mikoa na serikali za mitaa tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunashirikiana kikamilifu na kamati ya sensa ya kitaifa kuhakikisha zoezi hili la sensa linafanikiwa kwa asilimia zote 100. Hivyo nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala wa wilaya na watumishi wote ambao wako chini ya viongozi hawa kuendelea kuratibu kikamilifu maandalizi na usimamizi wa siku ya kufanya sensa ya Agosti 23. Kutokana na umuhimu huu, ninaelekeza wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.